Najua Zumaridi akienda Dubai kwa tamko la nabii mkuu, akirudi tena atakuwa na ndoto za kweli. Umeona? Huyu ndio mimi Zumaridi, unaona? Hicho kigofo hicho kiota wewe chapo, cho kirefu. Utapiga virefu virefu, kirefu kirefu. Hicho hapa. Mimi nitamfuata Zumaridi kumpekea mwaliko wa nabii mkuu wa kwenda Dubai.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Na kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tukusogezee mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo, wengi mnamfahamu, na leo tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu. Tuliona juzi kati alipata shavu bwana, akapewa ofa ya kwenda kula bata Dubai. Alipewa ofa hiyo na Nabii Mkuu GeorDavie.
Shalom shalom, za uzima.
Salama kabisa, kwema?
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Salama kabisa. Naona leo kama umesinzia hivi, si umelala?
Nina mafilingi tu rafiki yangu.
Niliona unatamba sana baada ya kufika Dubai kwamba ulienda Dubai sehemu ambayo Mwijaku na Baba Levo walipotea, lakini wewe Komando Mashimo ukaingia lile eneo bila wasiwasi, lakini ulishangaza watu, uliingia lile eneo ukiwa na begi mgongoni kama unaenda stendi ya Mbezi kuhubiri.
Ya, imekuwa ni fashion yangu hiyo ya kwa sababu kwenye ile begi nilikuwa nimejaza hela. Umeona? Ilo begi ilikuwa imejaza hela mamilioni ambayo nabii mkuu alinipa. Ndio maana hebu nipe begi hapo. Nyosha tu mkono hapo.
Yaani unatembea na begi Dubai, wakasema Nabii Komando Mashimo amebeba begi akiwa Dubai.
Hili begi lilikuwa imejaa mamilioni ya kutumia ambayo nilipewa na nabii mkuu kama pocket money.
Ukawa unazunguka tu na begi Dubai.
Ya, kwa sababu nilitumia kadi, mimi nina kadi ya international, nina kadi ya benki ambayo kila sehemu ikienda tu nachanja hela zinatoka. Sasa mimi nimeenda Dubai na akaunti mbili za fedha. Umeelewa? Hela zingine zilikuwa humu. Hela ukichanja tu nchi yote ile zinatoka. Humu ilivyoisha humu hela ziliisha zote. Hela za humu nikameza kwenye begi. Kwa na akaunti mbili, kwa akaunti ya kadi, kwa akaunti ya nini ya begi. Kwa begi kwa ina fedha. Kwa kule nimekwenda kwa lengo moja tu, kula bata, kula raha, kwa sababu kwanza vitu vyote vilikuwa vimeshalipwa na nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie. Ndege kwenda na kurudi, hoteli nyota 5 ilikuwa imeshalipiwa Dubai.
Dubai pale.
Umeelewa? Kwa Dubai na nikafanikiwa pia kuona vigorofa ambavyo Zumaridi aliviona.
Uliona vigorofa ambavyo Zumaridi?
Zumaridi aliviona kwenye ndoto akafikiri ni mbinguni pale Dubai. Niliviona ninavyo humu. Sasa ile begi nilikuwa naweka fedha za matumizi. Kwa hiyo labda kila siku nikiondoka naweka dola labda dola 800, 8,000, nimepata vizuri, natembea nazo kwenye begi. Umeelewa? Ili isiwe shida. Kwa mtu nikimwona mhitaji pia nimsaidie. Unajua unapowezesha unawezesha wengine.
Unapowezeshwa
uwezesha wengine. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana, nimekula bata sana, bata batani. Kwa hiyo nimeenjoy.
Sehemu ile ambayo ulipotea ulijisikiaje?
Mimi sijapotea Dubai.
Mashimo, clip zilivuja, Mashimo apotea Dubai.
Walipotea wenzangu wale wawili. Mimi sikupotea. Walipotea wale kama Mwijaku alivyopotea na Baba Levo. Kwa mimi sikupotea. Na mimi hakuna mji duniani wa kupotea. Umeelewa vizuri? Huo mji hautatokea. Lakini yani ninapotea hivi ni ngumu sana. Lakini Baba Levo alipotea, Mwijaku alipotea, MC Londe akapotea, Smart Boy akapotea, mimi sikupotea.
Mji wa Dubai unavyochanganya watu.
Na mji wa Dubai ikifika saa sasa hivi huku ndo kazi. Saa 12 wanafunga maduka huku. Dubai saa 12 jioni ndo kumekucha. Ndo kumepambazuka. Saa 8 usiku ndo kumechangamka. Yeah.
Mambo ya Dubai.
Mambo ya Dubai ni mazuri sana.
Sasa umeniambia kwamba kuna vigorofa ambavyo uliviona kama vile ambavyo aliota Zumaridi.
Zumaridi anasema vigorofa virefu. Hii ndio gorofa ndefu duniani. Hamna nyingine zaidi ya hii. Sasa hii gorofa ndio Zumaridi aliiona. Zumaridi ameona kwenye ndoto ameenda Dubai labda kana vigorofa hivi kwa sababu hajawahi kufika. Kwa baada ya kuota ndoto namna hiyo sasa ndo akafikiri nini sasa? Amefika mbinguni. Nataka nimwambie ndugu yangu Zumaridi ahena edegurunde. Ahena Zumaridi ahena Dubai ahena. Lakini pia nimuombe tu baba yangu Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie, ikiwezekana Zumaridi aende kwa Nabii Mkuu.
Eh? Zumaridi?
Zumaridi aende kwa Nabii Mkuu akatamkiwe tamko, nikiwezekana pia vile vile tu amuombe tu baba mfadhili ili aende Dubai akale bata kidogo. Unajua Zumaridi akienda Dubai kwa tamko la Nabii Mkuu, akirudi tena atakuwa na ndoto za kweli. Umeona? Huyu ndio mimi Zumaridi, unaona? Hicho kigorofa hicho kiota wewe chapo, hicho kirefu. Kwa sababu piga virefu virefu, kirefu refu. Hicho hapa. Hichi. Ngoja tu vishuke vipanda vione. Kwa hiyo Zumaridi amekiona. Ngoja hicho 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 hicho. Hicho.
Onyesha tena, unaona kionekani.
Ah, unanihujumu. Dadangu Zumaridi hichi hapa. Hivi ndio vigofa ambavyo Zumaridi aliviona. Ngoja kipande juu zaidi kione. Na mimi niko hapo hapo dadangu Zumaridi, na mimi niko hapo hapo. Kwa hiyo mimi nimuombe pia nabii mkuu. Kinaonekana hichi ndicho alikiona Zumaridi. Akasema yuko mbinguni. Dubai sio mbinguni. Dubai ni Yerusalemu ambayo ya duniani tu hapa. Ya kwenda kula bata. Huu ni mji wa ajili ya kula bata.
Mawasiliano yako wewe na Mfalme Zumaridi, mawasiliano yako wewe na Mfalme Zumaridi yakoje kwa sasa? Wewe ni mtumishi lakini pia Zumaridi naye ni mtumishi. Mnawasiliana hapa ama tu ndio kila mtu anafanya huduma kivyake?
Kashabadili namba ya simu. Kaka namba simu ameshabadili. Namba yake ya msingi awachia ndugu zake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda Zumaridi akigoma kwenda kwa Nabii Mkuu GeorDavie, Mashimo, una lipi la kumwambia endapo kama Zumaridi akigoma kwenda Arusha?
Nitamfuata hata kwa container. Nitamfuata kwa container Mwanza na nitamwambia dada twende. Nabii mkuu naamini nimwombe tu nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie. Unajua kuna watu wengine wanaota ndoto kwa miji ambayo hajakufika. Kwa nimwombe tu nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie neema ya mfadhili Zumaridi. Aende wapi? Aende Dubai naye akaenjoy. Ili zile ndoto kusema kwamba ameenda mbinguni ameona vigorofa ziweze kutoka. Sababu nina uhakika 100% Zumaridi aliona vigorofa hivi ambavyo nimekuonyesha. Umeelewa vizuri? Vya wapi? Vya Dubai. Na Dubai ndio kuna gorofa kubwa kuliko dunia, nchi yote ya duniani. Kwa hiyo Zumaridi alipolala akaota hiyo. Umeona? Kwa hiyo Zumaridi akienda is okay. Au pia nabii mkuu akimtangazia ile ofa, mimi nitamfuata Zumaridi kumpekea mwaliko wa nabii mkuu wa kwenda Dubai. Ili tu akaenjoy.
Huduma ya Nabii Mkuu GeorDavie mwaka huu 2023 unaionaje wewe?
Iko fire. Tarehe 9 siku ya Pasaka 2023 mwezi wa 4 amelisha mamilioni ya watu Arusha. Watu wamekula, watu wamekunywa, na kila mtu ambaye akiwa kila, umeelewa, akashiba, alikuwa anafanya hivi. Alikuwa anafanya Mtu akishiba.
hapo ameshiba.
Ameshiba. Sababu kwa ni ng'ombe za sabiki.
Ya Pasaka hiyo.
Iko juzi tu hapo. Kwa mtu akishiba, alikuwa anarukaruka. Anashindilia chakula, anashindilia, anashindilia. Kwa hiyo kikishuka, anachukua tena sahani, anaenda kuchukua tena chakula kingine na nyama za kutosha. Kwa hiyo Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie alichokifanya kwenye Pasaka, amefanya kitu kikubwa sana na cha thamani kwa Watanzania. Kwanza ametoa mitaji siku hiyo.
Siku ya Pasaka Nabii Mkuu katoa mitaji.
Katoa mitaji kwa watu. Kawawezesha mamilioni ya pesa yametolewa pale. Kuna waandishi wa habari wamepewa milioni 5. Kuna watu wengine wamepewa milioni 10. Kuna dada amepewa mtaji wa stationery, vitu vipya. Kuna wengine wamepewa vitu mbalimbali.
Sasa kwenye chakula ni zaidi ya maelfu ya watu wamekula, wamekula wakashiba, wakabakiza na wakakiacha chakula, na wengine akabeba kaondoka navyo na viazi vikabaki. Watu walifloat wenyewe. Unajua nabii mkuu anaposema habari ya chakula, yani ya test zali. Umeelewa vizuri? Masufuria kwa karibia 100 na kitu ya kupikia.
Watu walienda kula Pasaka pale.
Pasaka tumekula nyumbani mwa Bwana kwenye nyumba ya matamko. Na tarehe 8 wamebatizwa mamia ya watu. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Sasa nilichogundua kuna watu wanamsema bwana nabii kwa sababu tu umaskini unawasumbua, ziki zinawasumbua. Unajua maskini ambaye pia ni mvivu wa kufanya kazi, anapoona mwingine anatoa anatoa na choki kutoa na filisiki, wanaunda maneno ya kumkashifu
kwamba nabii mkuu hatumii neno la Mungu, asome Biblia huyo.
Hata anasoma Biblia na nabii kwa jina la Yesu Kristo, na mimi pia na ushahidi. Umeelewa vizuri? Hadi kuanzia sifa ni Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Pale pale kanisani.
Pale kanisani. Ngoja nikuonyeshe.
Ngoja tuone kidogo sebene ambalo lilichezwa pale kwa nabii mkuu GeorDavie. Ilikuwa ni siku ya Pasaka hiyo.
Jina lako Yesu lipo juu ya dunia yote. Jina lako Yesu. Huyu si ni Yesu anayetajwa hapa. Ngoja tuongezee vizuri. Najua toka naingia hapa nyingine. Nani?
Linatajwa jina la Yesu hapo.
Jina lako Yesu. Sasa kama nabii mkuu hatumii jina la Yesu, yeye jina linatoka wapi huko ndani? Kwa watatu na wa Tanzania wajiepushe. Unaona anayecheza huyu hata Siwani. Huyu ndio kiongozi wa watumishi wa Ngurumo Upako, hata Siwani. Watu wanacheza jina la Yesu. Ilikuwa ni siku ya furaha, siku ya baraka, siku ya neema. Tumejivunia sana kuwa chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa GeorDavie. Kwa watu waache kupotosha. Watu waongee kweli, kweli iwe kweli tupu. Kuna watu wanataka kujifananisha na nabii mkuu na mtume Mwamposa.
Wanataka kujifananisha.
Kitu ambacho hakiwezekani. Mwamposa huo ndio utumishi wake, hutamshia kwa maneno wala kwa matukano. Nabii mkuu hiyo ndio nini? Ndio utumishi wake. Nimeelewa? Anamtumikia Mungu kwa namna yake na hakuna kumshusha. Na kanisa limejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Mtume Mwamposa tunaona jinsi alivyo na watu wake, nabii mkuu tumeona alivyofyatua mambo. Umepata vizuri? Mimi namuombe tu nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie ampe trip moja Zumaridi aende Zumaridi aende Dubai. Hii naye kidogo kwanza aka refresh mind kutokana na mambo yaliyomkuta hapa na pesa ya kesi kwa gerezani kadhalika kitu kama vile, na vile vile akapata kuona dunia jinsi ilivyo pale Dubai. Kwa nabii mkuu baba yangu, na kuomba kwa unyenyekevu kabisa umkumbuke tu mfalme Zumaridi, dada yangu huyu naye apate trip tu aende pale Dubai naye akaenjoy life kidogo tu, ili apate vya kusimulia tena na aweze kujua kweli ndoto yoyote aliyotakiwa Dubai. Ni hilo tu.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.